Haya matukio yamenipita.
Bwana, Simba Sports Club mmerejea kileleni na mchezo unaofuata sasa ni African Football League dhidi ya Al Ahly. Neno gani unalizungumza kuelekea mchezo huu?
Yaani mchezo ndio tulikuwa tunausubiri kwa hamu, na kikubwa hapa nilipo muda wote namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa afya njema, kunijalia kwenye mipango yangu, ili mradi hiyo siku nisiweze kukosa, niwepo uwanjani nikaishuhudie hiyo mechi kubwa ya kimataifa ambayo haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza inafunguliwa Tanzania. Hatujawahi kufanya mashindano makubwa kama haya yanakuja kukata utepo Tanzania. Ni jambo kubwa sana, ni jambo la kihistoria kwetu. Kwa hiyo nategemea kama nitakuwa na afya njema, kama dua langu ninavyoliomba, itakuwa faraja kwangu sana mechi hiyo, kwa sababu naamini hiyo mechi tumeandaa kipigo kizito sana kwa National Ahly.
Unasema?
Tumeandaa kipigo kizito sana kwa National Ahly.
Al Ahly bingwa Afrika huyu.
Yani unajua tume bingwa Afrika. Bingwa Afrika, lakini na sisi pia ni giant wa Afrika kwa sasa. Yeye mwenyewe anatambua hilo. Yeye ni bingwa wa Afrika, lakini na sisi ni giant wa Afrika vile vile.
Giant, lakini hamjachukua kombe la ligi ya mabingwa.
Sawa, hatujachukua kombe la ligi ya mabingwa, lakini tunaonesha kwamba tunasumbua kwenye ligi ya mabingwa. Na ndio maana tumewekwa pale kwenye 10 bora. Tunasumbua sasa hivi kwenye klabu bingwa. Tulikuwa tunaonekana watu wa kawaida sana kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa tunaiheshimisha Afrika Mashariki.
Kwa hiyo kwa sasa ni kwamba Simba hamumuogopi kabisa la.
Hatumuogopi kabisa National Ahly. Yaani tunamuona mtu wa kawaida sana kwetu kwa sababu tayari tushakutana naye mara kadhaa na mwenyewe anaonaga joto la jiwe anapokutana na sisi. Mpaka anaamua kuja kutuvunjia ngome yetu. Mwisho wa siku saizi ndio tunawarudisha wale watu, tunaanza kuwajenga upya.
Bwana, ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba wana wasiwasi na kikosi hiki kuelekea mchezo huu. Ile Simba ilicheza na Al Ahly kipindi kile ilikuwa moto kweli kweli.
Yeah.
Hii wana kama wana wasiwasi fulani hivi, naona sema kwamba mnawapasua.
Wasiwe na wasiwasi. Yaani Simba huwa inacheza kwa malengo. Na ndio maana hata hapa watu wamepiga sana kelele na nini, lakini kama unavyoona saizi tumekaa kileleni. Tumeanza tukiwa hatuko kileleni, lakini mpaka sasa tumekaa kileleni. Kelele zote saizi kwisha. Maneno yote hakuna sasa hivi, yamekaa kimya.
Kwisha.
Hamna si Simba mbovu wala nini, sababu wao ndio walikuwa wanapapulisha mashabiki wa Simba, wao wanazungumza zaidi timu yao, wanasema zaidi kutokana na wenzetu. Umeona? Lakini sasa hizi sasa na watu wa Simba wenyewe wameanza kushusha pressure kwa sababu na wao tayari washaanza kufanyaje? Kupotea. Tena wao wamepotea zaidi kwa sababu tayari washapoteza mchezo. Mchezo wa 4 tu wamepoteza kwenye ligi kuu. Lakini Simba mpaka sasa hajapoteza mchezo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo bwana Robertinho anaendelea kuendeleza pale alikoishia.
Na Robertinho tangu amefika nchini Tanzania hajapoteza mchezo wote wa ligi kuu ya Tanzania bado.
Hajapoteza mchezo wote na mpaka sasa anaendeleza.
Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kocha huyu aondoke.
Ya, kutokana na hawa jamaa hawa muda wote, manake muda wote wanasifia timu yao na nini, waandishi wanaipamba sana hii timu, hasa mashabiki unajua wanasafiria upepo. Kweli wakiangalia uwanjani wanarukaruka pale, wanaonekana wanacheza mpira mwingi sana. Kumbe hakuna cha maana wanachokifanya. Mwisho wa picha, bahasha zimeisha, shughuli inaendelea saizi. Shughuli inaendelea. Kila mtu saizi anaona ushindi wanaopata saizi wa jasho na damu. Sababu hata jana unaona wanashinda, wanapata goli kuanzia dakika 30 na ngapi? 38 kwenda 40 unakuja kupata goli. Kwa maana game yenyewe ilikuwa tayari inaelekea maji ya jioni kwenda half time bila goli. Maana wanaonekana sasa watu wameikamia ligi. Kwa watakuwa wapambane ili waweze kukaa kwenye njia, lakini bila hivyo utawashuhudia bwawani hawa. Inawezekana mpaka mzunguko unaisha huu wako nafasi ya 8. Kama wataenda hivi. Yaani jina lao wanaweza watu wakalipoteza. Sasa tayari watu wanaelekea kuwazoea.
Atakuwa nafasi ngapi?
Kadri wanavyocheza nao wanaweza kashika nafasi ya 8 mpaka mzunguko wa kwanza unaisha.
Young Africans ambayo ina
Kwa sababu watu washaanza kuwazoea. Unajua ogopa sana mtu akikuzoea. Yaani mtu akikuzoea anakuvaa muda wote na wakati wote. Sasa hapo inakuwa kazi ngumu kwako. Sasa Simba unaona tunacheza na Singida, kipindi cha kwanza chote wamepaki basi kutuheshimu kwanza. Kutuogopa. Kipindi cha pili ndio wamekuja kuja mchezoni, wamekuja kufunguka kuona kumbe bwana hii ni timu kubwa na sisi tuna wachezaji wakubwa bwana. Kwani tusicheze mpira? Ndio wamekuja kipindi cha pili wamecheza mpira. Lakini mwisho wa siku akili walianza kutuogopa. Lakini mwisho wa siku wamepambana yote na yote kitu muondoa.
Vipi, lakini kipindi cha pili ni kama mlielemewa kiasi fulani.
Kipindi cha pili kwamba wao walikuja na game plan ya kucheza mpira kwa spidi kubwa. Na sisi tulikuwa tunategemea kwamba kwa sababu kipindi cha kwanza wametuogopa na kipindi cha pili leo watatuogopa. Lakini mwisho wa picha wamekuja kujituma na sisi tukabadilika. Umeona, baada pale tukabadilika. Tukaionyesha kwamba mechi hii ni tough, na kweli kipindi cha pili ilikuwa tough game. Wanakuja na sisi tunakuja. Yaani game unaionekana kipindi cha pili game imechezwa kifupi.
Bwana Mnandi, twende hapo kwenye African Football League.
Yeah.
Mtakutana na Al Ahly. Young Africans watakutana nao kwenye Champions League hatua ya makundi. Atakayepigwa hapa atamcheka mwenzie, sio?
Sasa sisi sasa kama tutapigwa huku ni mashindano makubwa. Haya ni mashindano makubwa kuliko hata Champions League kwa sababu na hii knockout hii ni mtoano, kule ni point.
Na hii ni knockout.
Kwa unaweza ukapigwa ukaenda kule ukajiuliza na ukashinda. Lakini hapo ukipigwa tena nyumbani matokeo yakiwa magoli yameenda tofauti unaondoka. Umeona bwana? Kwa sababu hapo tunachoangalia sisi ni idadi ya magoli. Tushinde lakini sio goli moja. Tushinde kuanzia goli 2, goli 3 mpaka goli 5 ikiwezekana.
Hivi nafasi ya Simba kusonga mbele kwenye African Football League ipo?
Ili tuweke ubao sawa sawa. Nafasi ipo. Nafasi ipo kubwa tu. Kwa sababu hata wao National mpaka sasa bado wana hofu na sisi. Na hicho ndio kitachowapelekea sisi kuwapiga hapo. Mpaka sasa wana hofu na sisi.
Hicho hapana, sisi hatuwezi kuwa na hofu na wao kwa sababu sisi tayari tunawazoea.
Sio kwamba ninyi ndio mna hofu na wao.
Sababu walikuwa wanatutesa miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tayari tushawazoea Waarabu, sisi tunacheza nao muda wote na wakati wote, iwe usiku iwe mchana, umeona bwana, iwe jioni tutacheza nao.
Muda wote mpo tayari.
Muda wote tuko tayari kucheza nao na tutapata matokeo. Maana mwanzo tulikuwa lazima tucheze nao saa 10 au saa 9 kwa sababu ya hali ya hewa, ili mradi wa asili tuwafunge. Sasa hivi muda wote tunacheza nao na matokeo tunapata.
Bana, ni kama baadhi ya mashabiki wa Simba, lakini pia mzia Simba Sports Club haiko fiti. Wachezaji, yani kocha wa viungo anaonekana bado hajafanya kazi yake inavyotakikana. Vipi hili?
Issue ipo kwenye kocha wa viungo. Watu wengi wanaangalia huko kwa sababu kutokana na performance ya timu inavyocheza, wachezaji wanaonekana wanacheza sana chini ya kiwango. Umeona? Kwa hiyo ndio inaonekana kwamba kocha wa viungo afanye kazi yake sawa sawa. Kumbe shida sio hiyo. Sawa?
Shida nini?
Shida ya Simba sio hiyo. Shida ya Simba kuna baadhi tu ya mambo. Unajua mpira una mambo mengi. Hayo mambo ndo ambaye alikuwa amewatoa wachezaji wetu kwenye njia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu timu inaanza kufunguka. Timu inaanza kuja tunapopahitaji. Timu hii sasa hizi maana ilikuwa tayari wale watu wa kula goli 10 10 washaanza. Lakini kutokana kwamba husuda wako wengi wenye jicho la tatu kutuangalia vibaya, lakini Mwenyezi Mungu amewakatalia.
Kuna mtu atakula 10?
Kuna mtu atakula 10 msimu huu. Sidhani kama utaisha bure. Huu msimu sidhani kama utaisha bure. Kwa sababu kwa mfumo huu kama hata Singida anakuja na anaanza kupaki basi kutuogopa. Hii manake inaonyesha ishara mbaya ya watu kuanza kula goli 10. Manake timu si tayari sasa hivi inaanza kucheza mpira. Na ndio maana hata Singida manake wameanza kutuheshimu. Lakini tungekuwa ndo zile mechi za kwanza, zile ya kwanza ya pili ya ligi, umeona bwana, wangekuwa wanaleta dharau, lakini moja kwa moja wamekuja kwa kutuheshimu. Kwa hiyo inaonekana kuna timu ikija tena kama Singida inakula goli nyingi. Simba sasa mpira sasa hivi unaonekana. Timu inaanza kucheza, timu inafunguka. Yaani ile kamba ambayo wamepiga hii timu, tayari timu ishaanza kufunguka na inaanza kuja kwenye mpira wake ambao tunauhitaji. Sasa hivi tunaanza kufurahi muda wote.
Bwana Luis Jose Miquissone, yule aliyeondoka ni huyu aliyerejea, na tumeona amekosa goli la wazi kabisa kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars.
Ya, amekosa goli la wazi lakini amefanya movement kubwa sana kwa siku ya leo. Mnasema tu game haikuwa upande wake, lakini leo ilikuwa aweke mpira kambani, lakini game haikuwa upande wake. Jose Luis Miquissone anaanza kurejea.
Anaanza kurejea.
Anaanza kurejea tena kwa spidi kubwa. Anaanza kurejea kwa spidi kubwa kwa sababu Jose Miquissone mpira wake sio wa kufundishwa. Jose ana mpira wa kipaji. Shida kubwa ilikuwa ni mwili. Unajua mpira wa miguu unahitaji uwe na mwili wa kawaida. Hauhitaji kuwa na mwili mkubwa. Na kama ukiwa na mwili mkubwa basi uwe mwili wako wa asili. Usiwe mwili wa kunenepa kwa sababu ya kula vyakula tofauti tofauti, yani kulizika. Umeona sasa yeye alikuwa amelizika kwa sababu alikuwa afanyi kazi na kwa kama aliyofanya Simba. Simba muda wote alikuwa anakamua jezi yake, alikuwa anapiga kazi sana. Umeona bwana. Lakini kwa sasa amerejea na spidi inaanza kuja.
Bwana Mnandi, zungumza neno moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League.
Mashabiki wa Simba nawaomba wajitokeze kwa wingi kama tulivyofanya kwenye Simba Day. Mapema sana tumalize tiketi, tuje kwa wingi, ni sehemu yetu ya kuja kutengeneza historia. Viongozi wa CAF hawakubahatisha kuleta mchezo wa kwanza kufungua mashindano Tanzania. Wameona vitu gani ambavyo tunavifanya wana Simba. Mapokeo yetu ni makubwa sana timu zinapokuja hapa kuja kusupport timu yetu. Tunajaa sana uwanjani na wao wanachokiangalia ni mapato ya uwanjani, na sisi tunaonyesha kwamba tunapenda mpira na tunapenda mashindano, na ndio maana wameuleta huu mchezo Tanzania. Kwa naomba mashabiki wa Simba wafanye kama tulivyofanya kwenye Simba Day. Tuje kwa wingi tumalize tiketi mapema ili tuwaoneshe viongozi wa CAF watakapokuja kuonyesha kwamba Simba hawajabahatisha kuleta mchezo hapa. Simba tunapenda mpira na kweli tutakiwa tuonyeshe siku ya mapema tu uwanja tuujaze ule. Ili mradi hata kama kuna michezo mingine wataleta tena Tanzania.
Bwana wataleta.
Wataleta tena Tanzania kwa sababu Tanzania tunaopenda mpira ni wengi, lakini Simba ni namba moja.
Tutegemee kumuona Mnandi akiingia katika uwanja ule wa Benjamin.
Ndio maana nimesema namuomba Mwenyezi Mungu aniweke salama. Mimi nataka niwe mtu wa kwanza kuingia pale. Mapema kabisa.
Mapema kabisa.
Mapema sana nataka niwe mtu wa kwanza kufika uwanjani. Yeah.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Asante sana.